Dada. Ingia ingia bio, ingia bio.
Sasa.
Mzuri sana.
Stairs.
Wow.
Mm.
Usikae hapa, karibia tu pale tu karibu na mimi. Kaa karibu na mchungaji ndio upate anointing.
Mm.
Dada Ann, na umekawia, I hope hakuna mtu amekuona ukiingia, si ndio?
Eh? Ah, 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 hapana.
Uko jua kabisa.
Hakuna.
Hata huyu jirani wa hapa hajakuona.
Hapana, lakini umekawia kufungua angeniona. Mm.
Haina shida. Naona uko smart.
Ah, ah, ni vile hujaniona siku mingi. Mm.
Dada Ann, haka kadress umevaa kameweza kabisa.
Eh. Asante. Ni vile.
Lakini dada Ann, kwa nini ukikuja kanisa unakuja na virida zingine kubwa kubwa zikuonyeshi vizuri?
Mm. So unajua hiyo ninakuja church sasa. Siwezi kuja nikiwa ninajionyesha.
Hivi ndio unafaa kuwa unavaa hivi na kutoa kabisa vizuri.
Asante. Eh?
Mali inatoka vizuri kabisa.
Mm. Asante.
Sasa nilikuwa nimekuorganizia kakitu kabla lunch tukule.
Uh-huh.
Unajua kitu nimefanya, nimeorder ije lunch.
Eh. Ah.
So sasa kabla tukule, wacha nikuletee ka appetizer.
Mm. Sawa sawa.
Si ni sawa?
Haya.
Leo ni kama leo. Sasa haka nilikuwa tu nimekutengenezea kadogo tu.
Hey. Wewe ndio umetayarisha hizi?
Mimi ndio nimetayarisha. Si unajua nimejua kuna mgeni anakuja. Yes.
Ukuli.
Hii ni yako tu. Mimi niko sawa. Mimi nimejijenga vizuri.
Lakini next time unaningoja.
Haina shida, wewe tu kula tu eh.
Mm.
Unajua nilikuwa pia sikuwa nataka to take time sana na kukula. Si nimekwambia haka nika appetizer.
Mm.
So wewe kamalize kamalize bio, ndio sasa kabla lunch ikuje tukue tumeshapa one friendly ya 90 minutes.
Mm. Mm. Mm.
Friendly.
Friendly?
Mm.
Ai, hapana, mi hata sikawi, ninafaa kwenda practice.
Dadani, shida yako ni nini? Ati ukawii tena mambo
Niko na practice.
unakuja aje kwa mchungaji alafu unaniambia ukawii?
Niko na practice saa 8 kwa church.
Hiyo practice ni kwa kanisa yangu, haijalishi uende ama usiende ni sawa. Si huko ndio.
Ah, ah, hata sikai 30 minutes. Hey, uh-uh.
Dada Ann, mimi nimekuchida hapa kama nakugojea ndio tufanye hii kitu alafu unaaja tena mambo gani hii?
Hata last time ulisema ni friendly ya mwisho. Sasa mimi hata sikuwa nimejipanga hivyo na hata siko safe days.
Hata huko safe tena? Si ungeniambia kabla ukuje?
Eh, mimi sikuwa nimejipanga hivyo.
Wacha nikwambie dada Ann, hakuna venye unaweza kuja kwa nyumba ya mchungaji ati alafu tena ukuwe na mabio.
Mm.
Dada Ann, wacha nikwambie lazima kafredere tushape hata kama basi tufanye hivi tupunguze basi time.
Ah, ah, hapana. Ulisema ni ya mwisho last time na tena nikakwambia sitaki.
Dada Ann, na venye nimekugojea hivi kama nimejitayarisha.
Hata ya mwisho ulinifanyia hivyo. Mi wacha hata kwanza niende. Tutakula lunch siku ingine.
Tushape tu kafredere ka 20 minutes peke yake.
Mi sikuwa nimejipanga hivyo.
Ah, basi ni sawa tupunguze basi tushape ka 5 minutes.
Hapana. Hata last time ulisema hivyo.
Sasa dada Ann, sasa yani hii ni unajua
Mm-mm. Siko safe days.
najua huko safe days, lakini we tufanye hivi safe ama ikue safe ama isikue safe, ukiwa na mchungaji zote ni safe. Alafu unajua kabla tuaje lazima tutaomba.
Mm-mm. Nisaidie maji ya kunywa mi niende. Eh, na last time pia nilimiss. So,
Yani dada Ann uko serious kabisa, unataka twende walkover yani?
hapana, wacha tu niende juu last time ulisema hivyo. Wewe niletee maji niende. Nitakuja siku ingine.
Sawa tu tumaji.
Nisaidie maji eh.
Ah, sasa dada Ann, ndio hutu tumaji twako tule ulikuwa unataka.
Sawa. Pa?
Che, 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 che. Aki pole pole pole.
Wa? Sasa surely. He, acha tu niende. We, shika tu hapa.
Dada Ann, kidogo kidogo kwaja, hakuna haja uende kuliko uende, si ufanye hivi, wacha nikupatie kiti cha yangu uvae.
Wacha niende. Ai. Ai, sasa surely na naenda practice.
Alafu hii tutaanika ikauke.
Ai, naenda practice sasa na unajua nishachelewa.
Ah, hapana usijali, wacha kuja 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 twende ubadilishe.
Sasa hii ni nini ya kishwali?
Wacha nikupee kiti cha.
Vile tunavaa sivyo inafaa, tunaleta dunia kanisani. Kama sisi ndiyo taa, itabidi tumekataa dunia kanisani, badala ya kanisa dunia.
Ah, habari zenyu?
Jambo pastor.
Kwani leo mlikuwa mnakuja kunitembelea na sina habari?
Leo ni fellowship.
Leo ni siku ya fellowship.
Umesahau?
Ni kama nilikuwa nimesahau. Leo ndio mlikuwa mnakuja kwangu eh?
Ndio.
Oh. Aya, hebu kidogo tu kidogo tu. Ah, sawa tu, karibuni karibuni. Poleni kwa kuwaweka.
Asante pastor.
Karibuni karibuni sana.
Asante mchungaji.
Karibu karibu.
Muko salama?
Kabisa, tunashukuru Mungu.
Pastor ametengeneza nyumba vizuri sana.
Ni kulebecha kidogo kidogo tu. Unajua mchungaji, niko na maneno mingi sana. Hata leo nilikuwa nimesahau ati leo kuna siku ya fellowship.
Ndio maana hata hujavaa ile nguo yetu ya kazi.
Si kwa kupenda. Usikuje. Poleni nini, poleni poleni. Ni maneno mingi, niko na maneno mingi sana kwa kichwa. Sasa asanteni sana kwa kuja. Sasa hii mambo sababu hakuna masaa, nataka tuharakishe, hata hao wengine tutahoja au wengine watatupata mbele. Sawa sawa. Sasa kitu nataka nikupite jina.
Abednego.
Ndugu Abednego, sasa kitu nataka tufanye ni testimonies.
Naam.
Nataka tutoe testimonies. So ni kuongea, unatoa testimony yako tukiendelea, halafu tukijua mambo ingine mbele. Sawa sawa?
Asante sana Pastor.
Pastor, wacha kutuombe kwanza tufungue fellowship
Tuombe hata kwanza Pastor.
Oh, mpaka tuombe.
ndio tuendelee.
Maombi muhimu.
Oh, sawa, dada Mary, tufungulie na maombi na usipeleke sana.
Funge macho tuombe.
Haya.
Mungu Baba, asante kutufikisha hapa.
Ndiyo baba.
Tukianza hii service, hope itaanza vizuri na ishe vizuri.
Ndiyo baba.
Tunashukuru mchungaji wetu. Tukienda kuanza na tumalize tutakuwa na wewe.
Ndiyo.
Amen, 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 amina.
Pastor.
Amina. Asante sana dada Mary. Sasa brother nini tuendelee.
Pastor.
Yes.
Najua unatupeleka sana lakini testimony iko. Mimi nimekuja kukushukuru hasa venye uliniombea.
Okay.
Unakumbuka ile siku nikuja hapa nikija kanisani nikitaka niombewe kwa ajili ya kazi.
Ndio.
Amen.
Naweza sema sasa Mungu amenionekania.
Ah, amina, amina.
Mungu amenionekania na
Amina.
Amen.
wiki hii nimepata simu kutoka kwa watu wangapi?
Wawili.
Kwa 7.
Ah, amina, amina.
Amina, amina.
Kuanzia kesho sasa Monday, mimi sasa sitakuwa mtu wa kutafuta kazi, nitakuwa mtu wa kufanya kazi sasa.
Good. Amina, amina.
Amina.
Sasa kitu utafanya sasa ni uzoee pia kutoa fungu la kumi.
Kweli kweli, hadi Pastor Biblia ita compensate yote yenye sikuwa nimetoa.
Unajua so lazima ulete sadaka ya kusema asante kabla uanze kazi.
Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima. Wewe niandikie tu.
Ah, okay, sasa tuendelee dada Mary.
Bwana asifiwe.
Tuendelee. Amina.
Amen.
Asifiwe sana.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi bwanangu alikuwa ameniacha na amerudi. Hiyo ni testimony. Amerudi.
Amina, amina.
Amen. Amen.
Tuendelee brother Solomon.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Asifiwe.
Mnakumbuka ule mjomba wangu, ule alikuwa mgonjwa, ule tulimuombea last fellowship,
Naam.
Ndio.
amepona.
Amepona.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amina, amina. Sasa naona hata hivyo venye mumeongea testimony zenyu already ni neno. Asante sana wewe kwa kupata kazi. Hiyo ni testimony mzuri sana. Wewe Bwana amerudi kwanza, wewe nakuombea hata mupate watoto, wewe mjomba wako amepona.
Amina.
Sasa hakuna hata haja ya kuendelea na fellowship. Sasa kitu tutafanya tutakatizia hapo juu ya masaa. Sasa tutaonana siku nyingine. Sawa sawa.
Hapana pastor, hapana pastor,
Hapana
Pana.
hakuna.
Pastor, hata neno.
Neno lazima tusome neno.
Neno.
Neno tena.
Na maombi.
Si lazima sana lakini ni sawa brother Solomon, sawa wewe tupatie neno na uharakishe, usivute sana tena neno.
Sawa sawa, asante pastor.
Yes, karibu.
Sasa sitaenda sana.
Yes.
Mnakumbuka kuna wakati Yesu alikuwa anasema ya kwamba that tuwe wachungaji wa kondoo, na alikuwa na kondoo 100, moja ikapotea.
Kondoo.
Akaamua kuachana na zile kondoo 99 aende atafute ile moja imepotea. So kwa hivyo ninawaumiza kama sisi watu wa kanisa, ni muhimu sana kulinda kondoo,
Yes.
Naam.
kuangalia maisha ya kondoo. Hiyo ndo kazi Mwenyezi Mungu ametupatia. Tusiwache hizi kondoo zipotee, tuziangalie.
Amen.
Tumepewa jukumu na Mwenyezi Mungu tuangalie makondoo.
Naam. Naam.
Amina.
Nashukuru huu pasta wetu sana, anaangalianga makondoo wetu vizuri sana,
Ametuangalia sana huyu.
Sana.
Ametulisha vizuri sana.
Naam.
So tuwekue na hiyo himizo, naona tushikilie na tutafute hizo kondoo, tuwalinde vizuri kulingana na vile Mwenyezi Mungu anataka.
Yes. Asante sana brother Solomon, si umemaliza? Asante sana. Hiyo neno ni neno mzuri sana. Hapo umetaja, umeguza palipo ndipo. Sasa mimi nikiongezea ni kitu mzuri hapo penye umetaja. Ati kondoo ikipotea ni vizuri unaachana na hizi zingine, unafuatilia ile ingine. Pia kondoo ikinona ipate nyama vizuri, ni vizuri unashija.
Unaongea kondoo mnyama ama kondoo ipi?
Hapa si hivyo, si maanishi hivyo.
Mchungaji.
Namaanisha kondoo, of course ukiweka kondoo inone ipate mafuta, si ni vizuri unashija. Yaani mnakula kama
Kama washirika.
Yes, kama washirika.
Naam.
Hiyo kondoo ndio naongelelea. Sasa asanteni sana, asante sana Brother Solomon. Sasa sababu ya masaa, sasa tupataneni Sunday. Sasa fellowship tumemaliza hivyo. Asanteni sana. Tuonaneni.
Ah, hapana pastor.
Ah, pastor, haraka haraka ina baraka. Sisi tumekuja hapa kupata baraka.
Na tujafukuza pepo hapa. Lazima tuombe pastor.
Mapepo tena?
Amkeni tuombe.
Sawa, sawa, tuombe. Yes.
Ndugu yetu, tuongoze kwa maombi.
Naam. Ah, basi Kila mtu atajiombea yeye mwenyewe.
Tutoe pepo hapa. Ndio.
Basi tuinamishe kichwa alafu tuweze kuomba.
Ndio.
Baba, katika
Ah, thank you Jesus. Thank you Jesus.
Ndio.
Asante. Thank you Lord.
Nilikwambia
Thank you Lord. Thank you Lord Jesus.
Pastor.
Sister Ann, hapa ndio practice.
Pastor, unakula kondoo.